Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, Shabani Seleman King Sele, Akis Kandeke, Dafeza Daletesha, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Biondo Kilamba Mawe mzee wa state ya Maine, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, wengine ndugu jamaa na marafiki, Jacques Bahati, kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Ni muda ambao tunakwenda kusikiza mitazamo mbalimbali ya wasikilizaji. Pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 na pia usikose kuingia ndani ya Operation Saidia Muzalendo.
Okay, habari ya asubuhi Rajabu. Nimefurahi tena kusikia sauti yako. Jana nilitafuta habari ya jioni sikuipata, lakini nimepata zote asubuhi hii ya jana jioni na ya asubuhi. Rajabu, mimi nitakuambia kitu kimoja na kitu ambacho nataka niwaambie Wakongomani wote, sio wewe peke yako. Precisement, kwanza wewe. Na kushukuru sana kwa yale unayofanya ukituonyesha na kutuelezea hali vile inavyoenda. Kama sisi watu ambao tuko mbali nje ya nchi yetu ya Kongo. Na tena naomba sana Mungu akutie nguvu na baraka pia kwa familia yako. Alafu kitu ambacho nataka niseme, nimesikia vile vitaema ya M23. Mimi kitu nataka kuongea kuhusu wakongomani wenzangu. Nimetoka kufata ndugu yangu akiwa Uganda, amesema yuko Uganda. Vikosi vyote vinavyoingia Kongo visiwatishe kabisa, visiwatishe hata kidogo. Kwanza wakati wanaingia, inatakikana mshangilie, mpige mikono sana. Baada ya kupiga mikono, piga magoti tu, ambia Mungu kitu, ambia Mungu kitu, tamka kitu kwa ajili ya taifa la Kongo. Amesema kuhusu Kabila. Ndiyo, Kabila njo mwenye analeta vile vyote, anasumbua wananchi wa Kongo. Mi juzi nilisema, kusema ukweli, sijawahi ona hata siku moja na siwahi sikia hata siku moja rais mustafu akiunda rebellion mpei yenye alikuwa anaongoza. Hiyo sijawahi sikia tangu nizaliwe. Mimi nashangaa na Kongo. Kuna vitu vingi ambavyo vinanishangaza na huwa nasema kila siku, pengine ni vile sikusoma ndio sababu hii kitu inanisumbua sana. Huyu Kanambe, Hippolyte Kanambe, alikuwa ni mtu kwanza wa kushikwa kabla ya yote. Hii jina ya Kabila alitoa wapi? Kwani Kongo hatuna sheria ambayo inaongea kuhusu vipengee mtu kuiba jina. Unajua kuiba jina ni kitu ya uuaji, ni kitu ya uuaji. Wakati unaiba jina, Wakati unaiba jina automatiquement umeiba ile familia. Wakati aliiba hii jina ya Kabila akajiingiza kwa familia ya Kabila, na huyo Kanambe ndiyo aliua familia ya Kabila, akaua Kabila. Ushakaona mtu anaua babake, hata kama hata watu wanatafuta pesa ya Freemason, Au ndio wanaua wazazi wao, ati wanawaitisha pesa, wanawaitisha damu ya wazazi, leta damu ya babako, leta damu ya mke wako, watoto. Ndivyo hivyo Kabila anavyofanya. Kwanza tuko tunakosea kumuita Kabila, huyu ni Kanambe, huyu Hippolyte Kanambe. Sasa kitu ambacho kiko Rajabu, Wakongomani tusitishwe na vikosi hata kama ni vingapi vinatokezea wapi, tusitishwe hata kidogo. Hiyo ni mbolea ya Kongo. Hakuna hata mita moja itatoka kwa Kongo, ama hakuna hata nukta ya hao waasi kufanikiwa, hakuna hata kidogo. Wapande washuke, hiyo ni mbolea inaingia Kongo. Mi najua tuko 2025, kuanzia 2026 27, mi najua tutavuna chakula mingi sana juu ya mbolea yenye naingia huko kwetu. Hata karibu na mi niko karibu kukuja, tujitayarishe kulima mahindi, maharage, miogo, kwa sababu tunajua tutavuna sana kwa hii mbolea inayokuja. Mungu aliyeumba mbingu na nchi haezi kubali Wanyarwanda watupokonye nchi. Hatujawahi kosea Wanyarwanda tuingie Rwanda wala wapi kuwasumbua hata kidogo. Hao ni watu tuliwapokea kwa roho safi. Sasa wakati wanatutesa hivi, Mungu atakubalije ati waingie Kongo wachukue madaraka Kongo? Huyu Kanambe na huyu shefu wake, huyu shefu wake Kagame, ndio wenye biko nadanganya watu. Na kweli hapa Banyarwanda habana hata nguvu. Nguvu yao ni pesa, na wapumbavu wa Kongomani wenzetu wako napokea zile pesa, wako wanatukosea. Wako wanatukosea kabisa wakati wako nachukua hizo pesa, wako wanatukosea.
Na hiyo kanali tupewa ama ikae huko. Tumefungua alafu hatujafunga, tumenini lock tu hapo.
Niletee.
Tukupe. Askari.
Samahani, niko kazini sasa. Samahani, niko kazini sasa. Hawa jamaa wako na ni distraire me vile vyenye Kanambe iko nafanya, vile vyenye Kanambe iko nafanya, kama ni hapo wachana nayo, kama ni hapo wachana nayo.
Huko wakienda kutoa wezi hapa. Chukua karatasi yako moja.
Vile vyenye Kanambe iko nafanya ni vitu ya ile mabetize tu ya kusumbua Wakongomani, lakini hakuna kitu yenye watafanya. Hakuna kitu yenye watafanya. Basi Mungu atatusaidia, tutashinda vita. Wasituuzie uoga, pana, wasituuzie uoga. Hakuna kitu yenye watafanya.
Wale wazalendo 10,000 ama wazalendo 20,000 ni zaidi ya M23 milioni 200. Unaona, wazalendo 10,000 ama 20,000 ni zaidi ya M23 milioni 200. Kwa hivyo mufate hiyo neno kulingana na Mungu, kazi yenye Mungu alifanya Egypt, Farao alivyotesa watu wa Mungu, kuna kitu Mungu alifanya kuhusu wana wa Misri ama Farao, majeshi yake yote iliteketea. Sasa Mungu ako hai, bado yuko hai. Yule Mungu aliyofanya hivyo na bado ndio tunaabudu leo. Yule ndugu yangu mwenye ako Kampala amesema tuongee kitu kuhusu Kongo, na mimi nitarepete hiyo neno. Tusiogope. Sisi wenye hatuko vitani sirlesha, tuko vitani maombi. Kuna kitu tuko naomba Mungu atie wazalendo nguvu, na Mungu anajua kumultiplier. Kwa nini wale wakoma waine wakoma waine walikimbiza majeshi kama elfu ngapi kwa vishindo? Yani Mungu aliweka vishindo vya watu waine kama milioni. Msicheze na Mungu. Hawa watu wasicheze na Mungu, hawa wa M23 wasichezee Mungu. Mungu yuko hai. Ndio sababu nasema wazalendo 10,000 20,000 wanashinda wa M23 mamilioni. Kwa hiyo hiyo uipartage kwa watu basikuwe naoga. Tuko na Mungu, tuko na Mungu anduka. Okay, merci. Bonne journée.
Kongo.
Tusimtumainie serikali ama tusitumainie serikali yetu sana, na tuitumainie tu sababu ndio viongozi wetu. Hatuwezi wapuuza wala kufanya nini, lakini kitu yenye tutumainie, tumtumainie Mungu. Mi nasoma Biblia sana. Naweza sema chakula yangu ni Biblia. Neno la Mungu nalisoma sana. Nikisoma historia ya Goliata na Davidi inanileteaga kiburi sana kwa Mungu. Sio kiburi vile mtu anaweza fikiria, yani kujivunia Mungu. Goliati aliua watu wengi. Lakini David alivyosikia matusi yenye Goliati aliachilia kwa watu wa Mungu, David alisema huyu ni nani? Ukisoma ile verse, huyu ni nani ambaye anatusi watu wa Mungu, anatusi watoto wa Mungu? Kwanza huyu mtu hatahiriwi, huyu mtu lazima kichwa chake nikiweke chini. Ukifuatilizia ile historia, Daudi kalikuwa kakijana tu kadogo hivi, na Mungu hatumiagi majitu. Mungu hatumiagi majitu, hapana. Mungu anatumiaga wale watu dhaifu, wale majitu wanaotoka kila aina ya nchi, wanaojifanya ni marafiki zetu, kumbe maadui wetu wakali. Hao majitu ndio mbolea ya Kongo. Wale watu hafifu hafifu, nikisema hafifu unaelewa Rajabu, ambao ni wazalendo, ndio watakomboa Kongo na itakuwa historia katika ulimwengu, kwa sababu hawa watu ni wazalendo kabisa kabisa, damu ya Kongo, udongo wa Kongo. Watoto wangu wamezaliwa huku na wale wakubwa wakubwa walipata vitambulisho za huku, lakini hawezi ongoza huku, hakuna. Walipata tu kusema tu wao walizaliwa huku na wanaweza fanya kazi huku zingine zingine, lakini mimi baba yao nilikataa kitambulisho hiyo cha nje. Miaka yote naishi huku, naishi na kitambulisho cha kwetu, passport. Nilikataa, nikasema sitaki kubadilisha uraia. Rajabu, nitakuchekesha kidogo. Unaambiwa fi yenye iko vide, ufanye ka experience kidogo tu, utafute fi. Ukitoka kazini, ambia vijana wakutafutie fi mbili, moja waweke maji, ingine ikuwe vide, alafu uziteremushe, ziteremke tu kwa kamteremko, gani itatoa kelele kwa hizi fi mbili. Hii fi yenye iko na mai itatembea na maringo na hata hakuna kitu utasikia sauti yake, lakini ile yenye haina kitu utasikia hata watu wataangalia kando na kando, kwani kuna nini kimetokezea jamani? Kwa hivyo Wanyarwanda wasitutishe, hakuna kitu hapo, hakuna kitu. Mnyarwanda asitutishe, hata aende achukue makabila kila aina ya nchi, wanajeshi kila aina, hawana hata miniti mbili kwa haki ya Kongo. Si wa Kongo wanapigana, ni Mungu anapigana. Katika hii maneno yote nitakupatia verse moja, Exode 14, anjia hapo tu mwanzo, shuka polepole. Inasema Mungu aliambia wana wa Israeli walipolalamika, wanaambia Musa, Musa, kwa nini ulikuja kututesa huku tunakufa? Si ni heri ungetuacha Misri? Tulikuambia utuache huku kuliko kuja kufa huku. Kwani kule hakukuwa na makaburi ya kuzikwa? Musa alivyoambia Mungu, Mungu aliambia Musa nini? Waambie watu wa Israeli wanyamaze, wanyamaze, vita si vyao, vita ni vyangu mimi, munyamaze kimya, nitawapigania, vita si vyenu. Na hao wa Misri munaowaona hamutawaona tena milele. Kuna kakipengee hapo kwa hiyo verse ambako kananiwekaga kiburi sana, kananitia kiburi sana. Wakati nasomaga hiyo andiko, mimi nakuwa na imani ya ajabu. Imagine mtu wa mwisho wa Israeli alivyomaliza kuvuka tu hivi, ndio mtu wa kwanza wa Farao anakaribia, ameingia, amefika ukingoni, na yule wa mwisho wa Farao wote wameshaingia Katikati ya bahari pafu. Na Mungu akasema okay, si ndio mtajua mimi ni nani? Akafunga bahari paf, maiti zililea kwa bahari, kwa maji. Hapo inaonyesha utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu. Na hawa Wanyarwanda muwaache waende huku na kule. Wale wapiganaji wanaoitwa ndio wapiganaji, wacha wawalete. Goliati alivyoona Daudi akaona aka ni kakitu hafifu, aka katafanya nini? Kwanza kafupi kama mbilikimo. Akasema, wewe kwani unakuja na panda, unakuja kuinda ndege? Mjinga wewe. Kamtukana, kamtukana, kamtukana. Daudi akamwambia, unanitukana? Leo kichwa chako, maiti yako yataliwa na ndege. Akamwendea kwa nguvu za Mungu. Alipiga Goliati kipanji ya jiwe kichwani, kwa jicho la Goliati, kaanguka chini. Tena cha ajabu, hakutupa mawe mbili, moja tu, paf, Goliati chini. Alafu Rajabu, vile utaona vile hao wazalendo wetu watashinda hiyo vita. Hawatembeagi na silaha, wazalendo hawatembeagi na silaha. Hizo hizo silaha za wale Watutsi, hizo silaha za hao Watutsi ndio zitawaua. Nikuulize Rajabu, hiyo panga ilikata kichwa ya Goliati, huyu Daudi alitoa wapi? Si ni ile ile panga Goliati alikuwa nayo, alikuwa anasema atakata kichwa cha Daudi, kumbe chake ndio itakata kichwa yake mwenyewe. Hizo hizo silaha wanazokuja nazo ndio zitawaua, ndio zitawaua. Wasifikiri ati wanakuja kupigana na Wakongo wala nini, sijui ati watatoboa. Hamna, hao watu watapigwa, yani watapigwa kama mtoto mdogo anayeiba mboga kwa nyumba. Kwa hiyo mimi nina imani tutashinda vita, maana tunaomba Mungu aliye hai. Na kitu cha kwanza Rajabu, sisi ni innocent, sisi ni innocent. Hatujawahi ingia kwa nchi ya Rwanda tukasema tunasumbua Wanyarwanda, hata dakika moja hatujawahi fanya. Wao ndio wanatusumbuaga kila siku, kila siku, kila siku, kila kuchao. Alafu pia kitu yenye huwa nalilia kila siku, ndugu yangu Rajabu, ni hii kukuwa napatia hawa watu vitambulisho. Kongo yetu nayo iko na desordre. Hii vitambulisho tunapatiaka watu kiolela, itatuishaga. Kwa sababu nakumbuka vizuri nikiwa nyumbani, wamekanisie Waganda wa Madebor Soler, wamekanisie walifika kwetu. Mimi kitu nilishangaa wakiwa mgaraje pale, nikasikia yule Muganda anasema, kwani mimi si Muganda tena, hapa nishakuwa Mkongomani. Unaona, niko na kitambulisho ya Kongo. Imagine mtu ameingia kwa pei, hajazaliwa kwa pei. Kweli sheria ya nchi, mtu mwenye amezaliwa kwa nchi ako na ruhusa ya kupata kitambulisho ya hiyo nchi. Kwa sababu gani? Ako na birth certificate.
Lakini sasa na mtu mwenye ambaye hakuzaliwa kwa nchi kabisa, amekuja kama mimi vile nilivyo mzee, alafu anapewa kitambulisho bila tashwishi. Hiyo nayo pia inatuuisha ndugu yangu, hiyo pia inatuuisha wajenero. Lakini wakati Kabarebe alikuwa Generale Congo, kumbe nilikuwa siyekuwa na akili vizuri, nilikuwa bado barubaru, kijana mdogo. Sikuwa najua Kabarebe ni Mnyarwanda. Alafu pia hawa watu wajua walituzubaisha sisi, hatukukuwa najua ubaya wa Wanyarwanda, lakini kumbe Wanyarwanda ni watu wabaya sana. Mtu anayeitwa Mtusi, mtu Mtusi ni Mtusi kweli, ni mtu wa matusi kabisa, ni Mtusi, ni Mtusi kweli. Imagine kumbe hawa watu, sheria ya Mtusi dunia nzima, mahali popote aliko, huwa wanachangisha pesa ya vita. Ukizaa watoto watano Rajabu, hawa watoto watano utakuwa na walipia. Kila mtoto unamchangia, unapeleka pesa kwa serikali ya Rwanda. Watakapokuwa wazima, watakuwa sasa najilipia wenyewe mchango ya vita ya kununua silaha. Lakini kitu ninachosema Rajabu, hawa watu hata wakuje na watu mashuhuri mashuhuri aina gani, wapiganaji wale wanajua ati hao ni wapiganaji mashuhuri, waache wakuje tu, hata tusiogope. Hiyo ni mbolea ya Kongo, ni mbolea kabisa. Shida, kuna msemo unasemwa, mahali ndovu zinapigana nyasi ndio huumia. Sasa hiyo ndio shida, viktime ni sisi raia wa kawaida. Angalia watu wenye tumepoteza Rajabu, angalia vijana wetu tumepoteza wenye wangetusaidia. Nimekuambia hapa, nimeshakuwa mzee sasa. Vijana wenye wangetusaidia kesho, maskini ndio wanauliwa ovyo, wanauliwa ovyo. Watu wanabebwa kwa magari, kwa mabene, alafu wanamwengwa chini kwa shimo, wanafukiwa nini mchanga wakiwa hai. Alafu hao wanasema ati watashinda vita. Vita gani watashinda? Vita inapiganwa na Mungu. Sasa hawa watu wanamchukiza Mungu. Ndio kweli, na mimi hata najua tulimchukiza Mungu Rajabu. Rajabu, nitakuambia kitu kimoja, tulimchukiza Mungu. Pia sisi Wakongomani tumeasi. Ndio sababu hawa wapumbavu Mungu ameachilia nguvu kwao. Lakini sasa baadaye Mungu ashaona tunatubu, tumetubu, tumenyenyekea chini ya miguu yake. Sasa Biblia inasema, maanake sisi ni Wakristo tunasoma Biblia sana. Inasema ikiwa watu wangu walioitanishwa na jina langu watajinyenyekesha na kutubu dhambi zao, nitawasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Sasa Wakongomani tunyenyekee chini ya miguu ya Mungu, tutubu dhambi zetu, tulilie Mungu atusamehe, atutakase. Tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wake. Mungu atatusikia na atatupigania na anatupigania pia, maana Mungu ni mwingi wa rehema.
Hiyo mesaje ingewezekana ungeiunganisha na ya mbele, Rajabu. Hiyo ni maneno inatakikana Wakongomani waisikie vizuri, na zaidi ya yote ningependa uwe ukiipitiza mara kwa mara. Wakongomani tuko na kauvayu kengine, kaujinga, tuko na kaujinga. Rajabu, sikiza niseme kitu kimoja. Wakongomani wenzangu wasikasirike wakati mimi nasema tuko na wakaujinga. Sijasema wako na kaujinga, tuko na kaujinga. Automatiquement na mie niko engli, manake niko pale. Naweza jitukana mimi natumia neno ya Francais na sijui Francais. Na mie niko moja wao. Tuko na kaujinga, tuko na kaujinga. Hii kaujinga ni gani, Rajabu? Wakati unapea chakula mtu ambaye haujui, alafu watoto wako wanakufa na njaa, mke wako anakufa na njaa, ama huyu mama ndio amepeana chakula nje, watoto wake wanakufa na njaa, huyo mama hana bahati. Lisha kwanza mtoto wako ndio ulishe wa nje. Biblia inasema toa boriti katika utoe boriti katika ati utoe boriti katika jicho la mwenzako, na huku kuna kipanzi kwa jicho lako, utaonaje? Biblia inasema mpumbavu wewe, toa kipanzi katika jicho lako ndipo utaweza kuona vyema, utoe boriti sasa katika jicho la mwenzio. Macho yako inafunga, utaonaje jicho la mwenzako ati liko na kakidudu? Funga macho, Rajabu. Najua huko mustudio na vyombo vyenye viko hapo hautaona tena. Alafu nasema sasa jicho lako limefumba, alafu utaona kadudu kenye kako mjicho ya mwenzako na macho yako imefumba. Hiyo ndio kaujinga tuko nayo, Rajabu. Tuko na ujinga. Tuachane na ujinga, tupende nchi yetu, tupende nchi yetu. Ile proverbe yenye nilikupatia ya fi ya mai na yenye iko vide, hawa Wanyarwanda wanaopigania Kongo wanaleta kelele bure kwa sababu hawana kitu, lakini si Wakongomani tunaenda kimya kimya na tutawafyeka, tutawakunguta, tutawapiga, watajuta. Haya, sawa ndugu yangu, partage hiyo message kwa kila mmoja, awe ako ndani ya Kongo, awe ako nje ya Kongo. Najua unafuatiliwa na watu wengi sana, sababu mi naweza sema mega yangu inaishiaga kwa Baraka1 TV. Mi nafatilizia sana, mi natakaga nifate matangazo yote 6h, 12h, 15h, 18h, zote niko nazifata ala loupe. Okay, uwe na siku njema ndugu yangu.
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Tukutanane majira ya saa 12 asubuhi kwenye habari zingine za moto. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.